Cha sita, sio cha tano tena, cha sita, utimilifu wa unabii wa Yesu. Utimilifu wa unabii wa Yesu, muda wetu tumeenda kidogo. Utimilifu wa unabii wa Yesu, Mathayo 1:20 mpaka mstari wa 24. Mathayo 1:20 mpaka mstari wa 24. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, Mungu anayekaa na sisi, ndio tafsiri yake. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Unabii huu ulitajwa na Isaya katika Isaya 7:14. Ndicho hivyo alivyosema, na ukawa hapa umetimia. Unabii Isaya alisema bikira atachukua mimba. Haijawahi kusikika tangu mbingu na dunia ipate kwako, bikira anazaaje bila kuwa na mwanaume, anazaaje? Kwa unabii huo walikuwepo waliobeza, walikuwepo walioonekana huyu jamani chizi, ana akili. Inawezekanaje bikira hawezi kuzaa? Haiwezekani. Kwa walikuwapo watu, na unabii huu ulitajwa miaka zaidi ya 700 kabla ya kutimia. Kabla ya kutimia zaidi ya miaka 700 haukutimia, umekuja kutimia. Hii maana yake nini? Neno la Mungu likisema ni kweli. Yaani Mungu akisema mbingu na nchi zitapita, neno langu halitapita, ni hivyo hivyo. Wako wanasema oh, Yesu hakufa wala kufuka. Ni yeye aliyesema kwamba nitasulubiwa, nitakataliwa, Mathayo 16:21 kuendelea, nitakataliwa na wazee, nitasulubiwa, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Ni yeye amesema. Na ukumbuke Yesu anaitwa kweli, hawezi kusema uongo. Kama yale yalitimia, itufundishe. Amesema kuna moto upo kweli. Alisema dunia hii kuna siku itafika mwisho. Ni kweli itafika mwisho. Yaani hilo lazima tungamue.
Hapo sasa kwenye mwisho hapo.
Ndio.
Mwisho wa dunia unasema kwamba upo.
Upo kabisa.
Na wewe unathibitisha hilo.
Ndio.
Kama mwisho wa dunia upo,
Ndio.
wale ambao walitangulia kufa, huo mwisho wa dunia watauona?
Okay. Swali linaloulizwa kama mmelisikia, wale waliotangulia kufa watauona mwisho wa dunia, si ndio?
Ndio.
Kwanza tunapozungumza habari ya mwisho wa dunia kuna maana nyingi, lakini Biblia inapozungumza mwisho wa dunia kwanza inamaanisha kipindi cha unyakuo wa kanisa.
Ndio.
Hiyo maana ya kwanza.
Nipe hapo kwenye upande wa unyakuo wa kanisa. Kanisa lisijengo.
Hapana, kanisa sio jengo.
Kanisa ni nini?
Ni watu waliookoka.
Ni watu waliokoka.
Sasa kanisa litanyakuliwa. Ina maana Yesu
Yani watu waliookoka wataondoka. Wataondoka duniani.
Sasa unaposema naenda kanisani, unakuwa na maana ya kwamba
Ni Kiswahili ambacho kimezoeleka mtaani, lakini sio Kiswahili sahihi. Tunatakiwa tukuseme kwamba tunaenda kwenye jengo la kanisa.
sawa.
Sisi ndo kanisa sisi.
Kwa mfano kama ukisema mimi nasikia asilimia kubwa, unaenda wapi bwana? Kanisani.
Ni ndio walivyozoea.
Sasa unajua tusiende kwenye mazoea, wengine tunapotea. Kwa mfano mimi wakisema naenda kanisani nikaona anaingia. Kwa mfano hapa haya yote tunayoyafanya ni Jumapili ikafika tukaingia humu. Sawa, tukaingia kwenye chumba hiki hapa. Tumeingia wapi? Kwenye jengo.
Kwenye jengo la kanisa.
Ni jengo.
Sasa nikisema kanisa ni jengo, wewe leo unakataa, unasema kanisa ni, lakini watu wanasema tunaenda kanisani. Sasa hapo mchungaji, nataka nielewe kwamba wasemaje, tusiishi kwa mazoea kwamba fulani alisema na mimi nabeba hicho. Tusemeje ili tuende sahihi na maneno yetu?
Tunaenda kwenye jengo la kanisa.
Tunaenda kwenye jengo,
Jengo la kanisa, kwa sababu kanisa sio jengo. Kwa nini tunaenda kwenye jengo la kanisa? Kanisa si mimi na wewe. Jengo linalotukutanisha sisi kanisa ndo hili.
Yaani ni tuseme ni mkusanyiko. Kanisa ni mkusanyiko.
Mkusanyiko inaweza kawa hata watu wanapiga siasa. Sio nani? Sio kanisa. Kanisa linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa eklesia.
Kanisa.
Eklesia ina maana watu walioitwa watoke miongoni mwa watu wengine. Nitatoa ufafanuzi. Wana wa Israeli walikuwa miongoni mwa Wamisri. Tuko sawa? Walikuwepo kule Misri. Sawa sawa. Mungu akamtuma Musa awatoe wana wa Israeli. Maana yake Mungu aliwaita wana wa Israeli wakiwa Misri. Kwa hiyo wakatoka. Hilo kundi lililotoka Lilipokuwa jangwani, hilo kundi likaitwa kanisa la jangwani. Twende katika Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 30 na Matendo ya Mitume 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye
Ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Jangwani walikuwa na jengo?
Hapana, alikuwa katika kanisa.
Walikuwa Ndiyo, yani katika lile kundi lililotoka Misri liko sasa safarini linaelekea Kanani.
Jangwani.
Na hivyo hivyo sisi tuliokoka, kila mtu Mungu amemuita. Kuokoka ukumbuke ni kuitwa. Mathayo 9:9, Mungu Yesu wakati anawaleta wanafunzi wake kuwa katika imani ya wokovu, alimwambia tu Mathayo nifuate. Alikuwa amemuita. Sijui nani nani nifuate, amewaita. Kwa kuokoka ni kuitwa. Huyu ameitwa kutoka kwenye familia yake, huyu ameitwa, huyu ameitwa. Kwa pamoja sisi ni kanisa, tuko jangwani hapa, tunasafiri duniani hapa kuelekea Kanani ambayo ni mbinguni. Tumetoka Misri, ambayo Misri ni wapi? Misri ni dhambini, chini ya Farao ambaye ni shetani. Alikuwa akitumikisha kwa makazi mbalimbali ambayo ni makazi ambayo ni dhambi. Tulikuwa tunatumikishwa kwa kangara, kwa bangi, kwa sigara na kadhalika. Ametutoa huko. Sasa tuko pamoja, tunasafiri, tuko duniani, tunaelekea Kanani ambayo ni mbinguni. Sisi hapa tulipo hapa sisi ni kanisa. Hapa sisi ni kanisa. Tuko pamoja? Sijui nilikuwa na mpaka nimetoka, nilikuwa hata nilichoongea nishasahau tena. Sasa unabii wa Yesu, unabii wa Isaya ulitimia, na hiyo itufundishe wakati wote. Mungu akisema kuna moto upo.
Mimi kidogo hapo sijaelewa.
Ndio.
Anasema hivi.
Ndio.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Yaani kama mimi hapa ni
Kana kwamba alikuwa katikati ya jangwa. Sawa. Lakini hamna mtu au watu walikuwepo.
Walikuwepo, si ndio wametoka nao? Yaani Musa alivyowatoa wana, hebu tuanze mstari wa 37. Musa huyo ndiye aliyewaambia wana wa Israeli. Maana yake yupo nao. Ndiye aliyewaambia Bwana wana Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu. Aliwaambia wapi? Kwenye Kumbukumbu la Torati 18:15. Yupo nao. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wakati yupo nao ndio haya yanatajwa. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Yaani kama mimi hapa nipo katika kanisa, lakini jengo hamna hapa.
Ndio.
Umeona?
Eh.
Lakini hamna jengo.
Sawa.
Kwa hiyo lugha ya mazoea ndio anasema anaenda kanisani. Umeelewa? Ukisoma vizuri Biblia katika kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume kwa mfano sura ya 2, utaona kanisa alikutambuliwa kwa maana ya jengo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Unaona kanisa likakusanyika. Sasa jengo linakusanyikaje? Ni watu ndio waliokusanyika. Sio kanisa, sio nini, sio jengo. Tuko pamoja? Kwa ndugu zangu, itufundishe kama Mungu akisema neno lake ni kweli, yaani tusidanganyike. Akisema usifanye, usifanye, kwamba nitakuhukumu, nitakuhukumu kweli. Kwa sababu mengi yamesemwa yametokea vile vile. Kwa hiyo tuwe waungwana, tukubaliane na kile Mungu alichosema. Hilo linatuleta kwenye kipengele cha 7 na cha mwisho, kukutana kimwili kwa
Lakini kabla ya hapo mchungaji, nilitoka kidogo.
Sawa.
Kuna sehemu Mungu alisema kwamba hilo unalolisema kwamba tusinani, alafu tusibishe wala tusikatae kile anachosema kipo, sisi tukasema hakipo au namna gani vipi. Kuna neno linalosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hawana maarifa. Alafu Mungu hawasamei kwa sababu hawana maarifa na amewaumba yeye. Alafu wanaangamia. Yaani kuangamia ina maana wanateketea. Yaani mtu anateketea, anapotea, anaangamia kwa kukosa maarifa yeye kama yeye.
Ndio.
Sasa hilo linakuwaje hilo neno?
Kwanza andiko alisemi wanaangamia, nasema wanaangamizwa. Hosea 4:6.
Wanaangamizwa.
Yaani kuna wanaowaangamiza.
Ndio wale ndio kwa nasema. Kwa kukosa maarifa
Ndio.
Ndio.
wao. Sisi tumekosa maarifa, alafu watu wakaja wakatuangamiza.
Sawa. Sasa nitakwambia sababu kwa nini wanaangamizwa. Tutaenda kuona. Hosea 4:6 mpaka mstari Huo wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Angalia kwa makini. Kwa kuwa wewe unayeangamizwa wewe, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Maana yake maarifa yapo ila wewe umeyakataa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa mimi umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ndugu zangu, Biblia ipo. Yaani siku ya mwisho hakuna udhuru. Si unayosoma? Kwani imeandikwa kwa lugha ya mbinguni jamani? Kwamba kunaenda kwa lugha mpaka aeleweke yani. Biblia tunayo, tusome. Usiposoma ukihukumiwa, yaani utaona ni haki kabisa. Mbona ulikuwa nayo ndani? Yaani ukisoma utaelewa. Yaani Biblia hii haijaandikwa lugha ya Kiswahili. Ndio maana Mungu anataka imeandikwa kwa lugha karibu zote dunia nzima. Watu wote mpaka iko Biblia ya Kihaya, sio kama unajua?
Ipo.
Iko Biblia sio ya Kisukuma, ya Kijaluo, ya Kimasai. Yaani mpaka za viruga, asiwepo mtu akutoa udhuru, asiwepo. Ndio, zipo kabisa.
Wanatumia sana Waroma.
Zipo.
Hata hizi pambio. Hata hizi pambio sisi kuna kanisa la Lutheran nyumbani kule. Wiki hii tunasali Kilugha. Wiki inayokuja Kiswahili.
Sawa.
Sijajua sasa hivi formula ya sasa hivi, lakini formula nilivyokuwa kule ilikuwa hiyo.
Kama nature iliyopo hapa watu wote ni kabila moja, sidhani kama kuna shida. Lakini kukiwa mchanganyiko, hiyo nao sio nzuri sana.
Sasa kule mchanganyiko unatoka wapi?
Kama ni wenyewe sasa ni ndo wenyewe ndo lugha yao hiyo, sasa unafanyaje?
Sasa kijijini wengi wanajua Kihaye. Kwa hiyo wana
Ndo lugha yao. Ndo lugha yao basi inaenda tu hivyo hivyo. Hilo linaleta kwenye kipengele cha 7, kukutana kimwili kwa Yusufu na Mariamu. Hii ni Mathayo mstari wa mwisho. Mathayo sura ya kwanza mstari wa mwisho. Nianze mstari wa 24 mpaka 25. Na Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita hilo. Hata manake hapo kabla hakumjua, baada ya hapo ndipo alipomjua. Tuko sawa hapo eh?
sasa hapo tupo sawa, lakini sasa mchungaji,
Ndio.
Yesu alizaliwa pasipo baba.
Baba wa kimwili.
Nafikiri mtu mzima hapa ameshaelewa.
Ndio.
Lakini nimekuuliza swali hapa, ukasema alizaa Mariamu watoto wengine wengi ambao alizaa na nani?
Wengi tu. Na Yusufu.
Kule kuja kuzaa alizaa kama walivyozaa Yesu? Hapana.
Kwa maana ya
Kwa maana ya
okay, kwa maana ya kukutana kimwili walizaliwa kwa mtindo huu, hao wengine walizaliwa kwa mtindo huu.
kwa mtindo huo. Hapo ndo nataka kwa swali kuuliza swali.
Okay. Ndio.
Kama walizaliwa kwa mtindo huo tunaoenda nao mpaka sasa hivi, aliruhusiwa na nani kubadilisha system ya Mungu aliyemwambia Yesu atokee, alafu kuileta kwenye mrejesho wa kibinadamu kama sisi?
Ndio. Ndio. Ni mtoto mmoja tu. Kumbuka Yusufu wakati anaoa, inajulikana mtu akioa anaoa kwa sababu gani.
Sawa.
Yaani principle inajulikana tangu Adamu, Mungu alipomwambia zaeni mkaongezeke.
Sawa.
Adamu, Mungu anamwambia Adamu na Hawa, Mwanzo 1:26 mpaka 28. Inaeleweka, ndo hivyo yani. Sawa? Lakini ni mmoja tu huyu Yesu anakuja kwa kazi maalum, hawezi kuzaliwa kwa mfumo wa kibinadamu na kuna sababu. Sababu ni nini? Adamu alipofanya dhambi, ndani ya mwanadamu uliingia uharibifu. Yaani kuna DNA ya uharibifu iliingia ndani ya mwanadamu. Na hasa ilikuwa ni mwanaume ndio alikuwa na uharibifu. Yaani DNA au vinasaba vya mtoto vinatoka kwa baba, sio kwa mama. Mama anatoa nyama, ila baba anatoa damu, DNA, vinasaba. Ndio ukipima inaonekana huyu damu ya fulani. Kutokea pale na kwa vizazi vyote, wa baba wote walizaa watoto corrupt, walizaa watoto wote walikuwa na matatizo. Ili Yesu kukwepa hilo, ilibidi baba asihusike, asiwepo hapo, DNA itoke mbinguni ili asiwe na dhambi yoyote.
Asiwepo. Kwa hiyo ndo hapo swali linakuja kwamba kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndijibu hilo, ni jibu.
Sasa alizaliwa na Mungu.
Swala la msingi hilo, kwa sababu kuna watu wanaita Maria mama wa Mungu.
Swali la msingi ni kweli. Ni kweli.
Nimeelewa. Okay.
Swala la msingi sana.
Swali la muhimu sana.
Yaani mimi mchungaji nakupoteza labda kwenye mambo yako unayokuwa unaelekeza, lakini lazima ni Mimi akili yangu ndivyo ilivyo, hata shuleni nilivyokuwa nasoma.
Unipotezi.
Mimi mwalimu alikuwa anafika hatua anasema sasa Karumu na wewe ndo tunakuruhusu
Uko vizuri. Uko
ndo unauliza. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
ni sahihi.
Kwa hiyo kuitwa mwana si mzaliwa wa Mungu kwa mfano au
Nitafafanua basi. Nitafafanua.
Sawa.
Katika Biblia kuna neno mwana wa Mungu mbili. Kuna mwana pekee wa Mungu, alafu kuna mwana wa Mungu. Yaani kuna mwana alafu kuna mwana pekee.
Sisi ni wana wa nani?
Sisi ni wana wa Mungu ila sio wa pekee. Wa pekee ni mmoja tu, Yesu.
Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni.
Uliye
Lakini Yesu akiwa anaomba sala kama hiyo, kwa mfano angekuwa ni binadamu kama siku zile, si alikuwa kama kwa nani ya binadamu tuliishi naye duniani.
Ndo nataka ni
Alikuwa kama tulipokuwa tunafika kwenye sala ya Mungu uliye mbinguni, yeye alikuwa anaombaje?
Okay. Alikuwa anaomba hivyo. Alikuwa anaomba hivyo, Baba yetu uliye mbinguni. Na Yesu ndivyo alivyotufundisha.
Ni ndugu yetu. Sasa yule ni ndugu yetu, lakini hatuzaliwi na baba mmoja au
Ngoja nifafanue. Ngoja nifafanue hivi. Kwanza ifahamike, Yesu ametajwa katika maandiko kwamba ni mwana wa Mungu. Hii neno mwana ni nini kwanza? Tuanzie hapo. Hiyo neno mwana wa Mungu ni nini? Fafanua mwana wa Mungu sisi. Hiyo neno mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nafsi ya Mungu. Mungu yuko hivi, ni mmoja mwenye nafsi tatu. Na ndio maana maandiko yanasema sisi tumeumbwa katika utatu. Wewe umeumbwa katika utatu. Yaani wewe ni mwili, nafsi na roho, kama alivyo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yohana 1:1, hii ndio somo ambalo unaweza kulipata vizuri sana. Yohana 1:1 inatufundisha kwamba nafsi hiyo ya Mungu ilitoka, hiyo nafsi ya Mungu ilitoka ndani ya Mungu, hiyo nafsi ikatengeneza mwili, mwili ukazaliwa, mwili wa kibinadamu kabisa ukazaliwa, alafu hiyo nafsi ya Mungu ikaingia ndani ya mwili. Ninaeleweka hapo? Ngoja nitaendelea kidogo utanielewa. Yohana 1:1, Yohana 1:1 alafu mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hiyo nafsi ya Mungu pia inaitwa mwana wa Mungu. Mbili, inaitwa neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno na Mungu sio wawili, ni mmoja. Nikikutukana hapa, ukienda polisi hawaji kukamata maneno, wanakuja kunikamata mimi. Kwa nini? Mimi na nilichotamka ni kimoja. Yesu Kristo ni neno, jina jingine ni mwana, jina jingine ni nafsi ya Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno nani? Yesu huyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Manake neno na Mungu ni mmoja. Sawa? 14. Naye neno alifanyika mwili. Tuko sawa? Akatengeneza mwili kama Mjapani anapotengeneza gari alafu anaingia ndani ya gari na mpeleka Sinza anapotaka. Kwa hiyo akatengeneza mwili. Alipotengeneza mwili, mwili ukazaliwa, akaingia ndani ya mwili. Alipoingia ndio hii, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Wakorinto, andiko muhimu sana jingine hili kabla ya kuuliza, najua unaweza ukawa na swali. Wakorinto wa pili sura Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19 inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Sikiliza kwa makini mstari unaofuata. Anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya mwili akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia neno la upatanisho. Nataka uone hiyo tofauti. Yeye ni mwana pekee kwa sababu ni neno, ni nafsi iliyotoka ndani ya Mungu. Si mimi na wewe sio neno sisi. Tuko sawa? Jamani, tumeelewana hapo? Umenielewa? Umenielewa kwa sehemu? Kwa Yesu alipovaa mwili sasa, alipoomba ni mwili ulikuwa unaomba, kwa sababu Mungu aliye ndani haombagi. Alipolala usingizi ni mwili ulikuwa unalala, lakini Mungu halali.
Sasa Mungu hapa alituwekea fumbo ambalo linanichanganya mpaka sasa hivi.
Lipi tena?
Kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho ni tofauti kama sisi tunavyoenenda, lakini kwenye pale, yani huyu mmoja huyu akamleta alivyotaka kumleta kwa hivyo, lakini sasa ni fumbo ambalo Kweli na unielezee na linakuja kuja kidogo,
Kwa nini alitumia hiyo njia? Labda nayo kuna sababu.
Yani kwa mfano mwanamke asingekuwepo, yani asingejihusisha Mariamu mwana wa Mungu, yani Mariamu kabeba mimba kupitia siku nini, yani Mariamu angezaa kivingine kwa huyo, au asingehusika, asingekuwepo. Yani Yesu mfano yeye awepo Yesu pasipo kupitia kwenye mlolongo huo wa kuzaa.
Angeweza, ila ni kwa sababu yeye ndo ameamua tu kutumia njia hiyo.
Ndio naposema kwamba alitumia njia hiyo kuweka fumbo kama alivyojificha kwamba mtu ajue atakufa lini.
Aliamua tu.
Na lakini pia Mungu katumia njia hiyo kwa sababu yani watu wasije waka, unajua sisi wanadamu ni ngumu sana kuelewa.
Ni kweli.
Tulio wengi ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo mimi naamini Mungu atumia njia hiyo ili tuweze kuamini kile kinachotokea kwamba ni kweli.
Ni sawa. Ndio. Ndio.
Ndio maana akatumia njia hiyo.
Na moja ya jambo jingine, Yesu amekuja katika umbile la kimwili. Lengo mojawapo pia atufundishe namna ya kuishi. Hivi kwa mfano angekuwa kule kule mbinguni akasema usizini, wewe ungesema Mungu bwana ngumu. Wewe hata wewe mwenyewe Mungu wewe, unajua kuna watu wengine waga, nimewahi kusikia watu wanaombaga. Yaani Mungu bwana, yani hata yeye mwenyewe, yani hata yeye mwenyewe angekuwa kwenye hii asingeweza yani. Umehujawahi kusikia watu wanaongeaga hivyo? Lakini kumbe Yesu alikuja hapa, aliishi, alijaribiwa kwenye uzinzi. Yesu alijaribiwa kwenye uzinzi lakini alishinda. Hivi unajua Yesu alijaribiwa kwenye uzinzi? Alipokuwa na yule kahaba pale kisimani katika Yohana sura ya 4, akamwambia kalete mume wako. Si alikuwa na mwanaume nyumbani yule mwanamke? Akasema sina mume. Kwa nini alisema sina mume? Maana yake Yesu mimi nipo huru. Ndio tafsiri yake, nichukue Yesu. Yesu akamwambia umesema vema una mume, kwa sababu una mwanaume huko nyumbani. Umekuwa na wanaume watano, na hata huyu uliye naye nyumbani, japo umesema una, huyu uliye naye sio wa kwako. Umeona hiyo? Maanake huyu alijiweka ili ambebe Yesu. Kwa hiyo Yesu alijaribiwa kwenye uzinzi, hakuingia. Hakuna jaribu ambalo sisi tunapitia Yesu hajapita. Na hiyo ilikuwa ni sababu ili tusiwe na kisingizio. Ndio anasema alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya dhambi. Waebrania 4:14 mpaka mstari wa 16. Hakutenda dhambi. Ndio ililazimika aje katika umbile la kibinadamu. Hiyo kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili Mungu ambaye ameiweka katika ulimwengu wa roho, Mungu yuko rohoni. Ili mtu aweze kuokolewa, amejiwekea sheria. Sio kwamba hawezi, amejiwekea sheria kwamba aliye mwilini ataokolewa katika akitumiwa aliye mwilini. Ukiwa rohoni atafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mfano, hata shetani mwenyewe amewekewa mpaka ili afanye kazi zake za kishetani duniani. Hawezi kufanya yeye kama yeye, atatumia watu wanaoonekana kuwaharibu wanaoonekana. Sio, unanielewa? Anatumia waganga wa kienyeji wanaoonekana. Yeye hawezi kudanganya tu hivi. Haiwezekani. Kwa hiyo atatumia. Kwa hiyo Mungu ili amuokoe mwanadamu anayeonekana, lazima aje kwenye umbile linaloonekana ili amuokoe anayeonekana.
Sawa sawa. Hapo tumeenda sawa sawa.
Kinyume chake haiwezekani. Tuko pamoja? Kwa hiyo nimetoka kusoma mstari kwamba Mariamu alikutana na Yusufu alikutana na mke wake na akazaa watoto wengine wengi tu, sio mmoja. Hiyo ni kwa mujibu wa Marko sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Ndio pale ukunijibu kwamba huyo ili afanye kile amepewa na nani ruhusa za kuwa sasa kama sisi tunavyobebesha mimba wa kina mama ili azae, ili Mariamu ana watoto wengi au wengine, aliyempa ruhusa ni Mungu au ni nani?
Nini? Aha. Si Mungu alisema usihofu kumchukua Mariamu mkeo?
Amchukua aende.
Ndiyo.
Sawa.
Si ni mke? Au na
Pale si ameshazaa Yesu. Alipozaa Yesu hakufanya chochote, alikuwa bikira yule.
Unajua
ni yeye mwenye
Yule Mariamu alikuwa bikira mpaka anazaa Yesu, au
No. Ngoja, nafikiri kuna maana inatafsiriwaga, sijui kama ni sawa. Bikira ni nini? Kwa mujibu wa watu wanavyotafsiri ni mtu ambaye hajakutana na mwanaume.
sawa sawa.
Lakini mi nadhani sio kweli. Mi nadhani sio kweli. Mtu akizaa ubikira huwa unaondoka.
Ndio.
Tumeelewana? Kwa hiyo baada ya kuzaa akawa sio bikira ila hajakutana na mwanaume.
Ndio.
Akawa sio bikira ila hajakutana na mwanaume. Tuko sawa? Baada ya kuzaa aliendelea kukutana na mume wake kama kawaida.
Kwa kujiamulia wenyewe.
Si ameambiwa mchukue Mariamu mkeo?
Pale mwanzo kabla hajazaa Yesu alikuwa hajaruhusiwa.
Hakukatazwa pia, wala hakukatazwa. Ni yeye mwenyewe.
Sasa yeye kwani hakumbeba kabla ya kuzaa Yesu?
ilikuwa aibu.
Ngoja nirudi tena katika nani?
Yani kwa sababu yule si alimchumbia.
Iko hivi. Ngoja kwanza. Mathayo 1:18. Ruhusa hapo ametoa nani? Mungu ndio amewaambia Usichanganyikiwe, mchukue awe mkeo kabisa. Si umeelewa?
Mchukue kabisa. Sasa hapo alimwambia mchukue wakati huyu hajazaa, lakini akiwa mjamzito.
Ndiyo, akiwa mjamzito beba. Ndiyo.
Kwa hiyo wakati ni mjamzito walikuwa wanaendelea?
Hapana.
Hapana.
Ni Yusufu mwenyewe ndo aliamua kuto kuendelea. Sio kwamba alizuiwa, ni yeye mwenyewe.
Lakini angeendelea.
Hakuna dhambi.
Basi sawa, ndio nilichokuwa nataka. Kwa hiyo yeye aliamua kwamba wakati sasa ameshajifungua au namna gani, au aliendelea wakati gani, au kwenye mimba labda waliendelea humo, huwezi ukajua.
Yeye ndo aliamua baada. Aliendelea baada ya kujifungua, baada ya kujifungua. Si hapa anasema naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue.
Basi sawa.
Umesikia? Kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Hapo nimeelewa.
Umeelewana?
Tumeelewana.
Kwa hiyo hapo hakuna utata wowote.
Umenitoa mbali kwenye hapo.
Bila shaka tumejifunza mambo mengi na mpaka hapo tumemaliza uchambuzi wa kitabu cha Mathayo na tumefika ukingoni.
Naomba kujua hapa hivi.
Ndio.
Kuna mstari unaandikwa hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Sawa. Hiyo ni Mathayo sura 24
Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Na imetajwa maneno mawili. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Hivyo wakati wa baridi kukimbia ni rahisi. Yaani anaposema kukimbia hapa anazungumzia wakati wa dhiki kuu. Sababu wakati utakuwa ni mateso makali sana. Kwa hiyo kila mtu wakati wa baridi anataka ajifunike shuka. Kwa hiyo kukimbia ni mateso, lakini pia amesema wala isiwe siku ya nini? Ya Sabato. Wayahudi mpaka leo, sijui kama unajua, maadui zao wote wanajua siku ya kuwashambulia Wayahudi. Huwa Wayahudi hawashambuliwi siku yoyote isipokuwa Jumamosi. Kwa nini? Wanaiheshimu sana siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu anawaambia, nyinyi kwa sababu mnaing'ang'ania sana hii siku, wakati Sabato mwenyewe ni mimi Yesu. Kumbuka neno Sabato maana yake pumziko. Waisraeli waliambiwa wapumzike siku ya Sabato wakati walipokuwa Misri walikuwa wapumziki siku yoyote, walikuwa wapumziki kinini? Kimwili. Wakaambiwa wapumzike kimwili wakati wa Agano la Kale, lakini jambo hilo lilikuwa linamtabiri Yesu Kristo ambaye angekuja baadaye, Yesu ambaye atakuja kutupumzisha kiroho. Amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake nami nitawasabato. Kumbuka Sabato maana yake pumziko. Neno Sabato linatokana na neno la lugha ya Kiebrania linaitwa Shabath, linazaa neno la Kiyunani linaitwa Sabaton, ambayo tafsiri yake maana yake pumziko. Yesu tunapotubu dhambi zetu kwake anatupumzisha dhambi. Kwa hiyo tunakuwa tumepumzika rohoni. Tulikuwa tunatumikishwa na bangi, sigara, kangara, ubakaji na vyote, tunatuliwa mizigo rohoni, tunakuwa hatuna mizigo, hatuna kazi, tunakuwa tumepumzika wakati wote. Kwa hiyo Yesu anawaambia nyinyi, kwa sababu mnaendekeza, mnang'ang'ania sana siku ya Sabato, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Kwa nini? Siku ya Sabato ulikuwa hutaki kutembea mwendo unaitwa mwendo wa Sabato. Ni mwendo wa Sabato sawa sawa na Matendo ya Mitume 1:12, ni chini kidogo ya maili 1. Kwa hiyo kama unakimbia hutakiwi uvuke. Na kwa sababu nyinyi mnaheshimu sana siku ya Sabato, kwa hiyo mkikimbia mtaishia pale, kwa sababu mnataka mnajifanya mnaheshimu, jamaa atawakamata, atawatesa. Ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku hiyo. Nadhani nimejibu.
Ndio, umeeleweka hapo.
Watu wakikimbia watakamatwa tu.
Si anajua kuna mpaka.
Kuna mipaka yao tu.
Hata hawa Hamas Oktoba mwaka juzi walivyovamia Israeli, unafikiri walivamia siku gani? Ni siku ya Sabato. Ni hivyo hivyo, yani hawavamiwagi siku, kwa sababu wanajua hawa yani wakivamia hawapigani,
Hawarudishi mashambulizi,
hawarudishi. Kwa hiyo wanapiga walivamia tangia asubuhi mpaka jioni. Walibaka watu, waliua watu.
Anafuata kimya
Si Sabato.
Na wakijaribu kufanya kazi ya kujiokoa
wanahesabu wamevunja Sabato.
Wanawamaliza. Kila Jumamosi wakiwa wanaenda wanamaliza.
Miaka yote. Miaka yote kabla ya kuja Yesu waliwahi kuvamiwa siku ya Sabato. Hivyo hivyo ni Sabato. Yesu alisema katika Mathayo hiyo 24:1 mpaka 2, alisema alitasalia jiwe juu ya jiwe. Maana yake alikuwa anazungumza habari ya hekalu litabomolewa, litabomoshwa. Ilitimia wakati gani? Wakati siku ya Sabato.
Jemedari Tito chini ya dola ya Rumi aliwavamia siku ya Sabato hivyo hivyo, akavunja mji wote, tia moto, vunja vunja kila mahali. Kwa hiyo iko hivyo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa mafundisho tulijifunza. Ni mshukuru Mungu na wewe utamshukuru Mungu katika yale ambayo tumejifunza ili yawe faida katika maisha yako. Tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, asante, tunakushukuru kwa neema na nafasi uliyotupa. Najua sio tu watoto wako walikuwa wanafuatilia mahali hapa, lakini tulikuwa tunafuatilia sehemu mbalimbali kupitia Holiness TV Tanzania na ndugu Moffat, tulikuwa tunafuatiliwa na watu mbalimbali. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu watu wamejifunza mengi, wameng'amua vitu vingi. Na Mfalme wa Falme, nani ajuaye kutoka hapa, labda tutakwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufundisha watoto wako. Mfalme wa Falme, nitie nguvu, tutie nguvu tunapoondoka vile vile kwa ajili ya kwenda kuhudumia watu wengine wako wagonjwa wanahitaji kufunguliwa. Mfalme wa Falme, wasaidie watoto wako wakang'amue yale ambayo tumejifunza, yakawe faida katika maisha yao. Walinde, watunze kwa utukufu wako Mungu. Asante kwa sababu Bwana umesikia, kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mungu abariki. Tumefika mwisho.
Shauri mchungaji kidogo hapo.
Amina, asante sana.
Mimi kitabu changu nachangia.